Zaidi ya familia 200 zinazoishi katika kambi zilizowekwa katika kaunti za Tana River, Garissa na Lamu ambazo zimepoteza makazi kutokana na mafuriko zimepokea msaada wa vyakula na bidhaa za kuwafaa wanakojisitiri kwa sasa. Watu 48,000 kutoka vijiji 11 wamepoteza makazi yao baada ya mto Tana kufurika na kuharibu miundombinu.
Miezi miwili baada ya mto Tana kuvunja kingo zake na kuleta hasara kubwa kwa wakazi wa hapa wanaoishi kando kando ya mto huo, wanaendelea kukadiria hasara waliopata. Japo hali ni ngumu, wakazi wanasema msaada unaoendelea kuwafikia unawasitiri kwa kiwango kikubwa.
Tunashukuru pia wafadhili na serikali vile wanazidi kutusaidia, wazidi kusaidia hii Wakenya wako na shida zaidi. Shamba yao imefagiliwa na maji, mifugo ndio hiyo, mambo ya manyumba mnaona ile uharibifu imefanyika, mambo ya shule ndio hiyo. Kuna shida sana na watu wamekuwa cut off barabara yote, angalia hii barabara ni ya murram, wamekuwa cut off kabisa.
Helikopta inayomilikiwa na idara ya polisi imewafikishia msaada wakazi wa miji ya Garsen, vijiji vya Laluma na Moa huko Lamu na vingine vya Kulesa na Mandingo vya kaunti ya Tana River ambavyo kwa sasa vinafikiwa tu kwa boti au kwa ndege.
Sisi Lamu ndo tunapata matatizo. Kijiji kama hiki cha Laluma mnajionea nyinyi wenyewe, nyumba ziko ndani ya maji. Rais alijitolea baada ya 2018 mafuriko akajenga manyumba. Hayo manyumba pia ya Red Cross yalojengwa through udhamini wa Rais Uhuru pia nayo yameingia kwenye maji.
Serikali ina haja kubwa kuangalia maslahi ya watu hawa, hasa watu wa Tana River na Lamu wamekuwa wameathiriwa pakubwa sana. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali waangalie kwa undani ili watu hawa wapewe nafasi katika maendeleo.
Katika kaunti ya Garissa, familia 200 ambazo zinaishi katika makazi ya muda kwenye kambi mbalimbali zimepokea bidhaa za kutumia nyumbani. Kamishna wa kaunti hiyo amesema kwamba baadhi ya bidhaa zitasaidia kujikinga na COVID-19.
Tuweze kuboresha huduma kwa wananchi wa Garissa na tuboreshe hii area, hasa upande wa security na upande wa ushirikiano. The multi-agency strategy is the way to go. Tushirikiane kila moja na tufanye kazi kuhakikisha huduma imefikia mwananchi vilivyo.
Ndio kambi ya mwisho ambayo tutawapatia non-food items na tutakuwa tunaingia kwa recovery period. Kwa hii recovery period ni wakati wa kufanya assessment. Tumepanga na county commissioner na hiyo assessment itaanza mwaka maybe wiki ijayo.
Leila Mohamed, NTV.